Wa miswada ya filamu nchini wametolewa wito na wa kuandika maudhui yenye kuinenea Tanzania mazuri, ikiwemo watu, rasilimali na utamaduni wake, kwa kuwa filamu ndio nyenzo kuu ya miongoni mwa nyenzo za mawasiliano duniani zinazofikia ujumbe kwa jamii pana. Fredi Mwanjala ametuandalia taarifa kwa kina.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe ametoa wito huo katika kijiji cha Kitumbi, kata mpya Kitumbi, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, alipokuwa akikabidhi hekari zaidi ya 280 kwa taasisi ya kizalendo ya Uzalendo Kwanza inayoundwa na wasanii zaidi ya 500 wa tasnia mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji katika kilimo. Mtaalamu huyo wa habari na mawasiliano ya umma amesema nchi zilizoendelea kama Marekani zinatumia filamu kufanya propaganda, kuiambia na kuiaminisha dunia kwa wao ni bora katika tasnia zote ikiwemo zile za ulinzi na usalama, michezo na burudani, na kuwataka waandishi wa miswada ya filamu nchini kuiga kutoka kwa wenzao.
Filamu katika nchi zilizoendelea ndio inatumika kupenyeza mambo ya msingi. Wamarekani wanatumia filamu kwa ajili ya kuendeleza uzalendo wa nchi yao. Kwa ajili ya uzalendo wa nchi yao. Waingereza wanatumia filamu katika kuendeleza uzalendo wao na kuonyesha kwamba haya ndio mataifa makubwa. Wakitaka kuelezea nchi zao ni zina nguvu kiasi gani katika mambo ya ulinzi, wanapitisha kwenye filamu.
Bwana Gondwe anaongeza kusema,
tuhakikishe kwamba mule ndani yake tuibrand Tanzania mpaka mtu aseme Tanzania wanatembea juu ya nini. Yaani kiwaza Tanzania awaze Mungu wangu, hii Tanzania kuna nini yani? Unajua kwenye media unaweza hata ukachukua jiwe ukilisema leo, ukasema kesho, ukasema kesho kutwa, huwezi kuamini. Kila mtu anatamani ashike hilo jiwe hata kama halina chochote kile.
Mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza Steven Mengele maarufu kama Steven Nyerere ameishukuru serikali kwa kuridhia kuwapa ardhi hiyo, akiungwa mkono na Halima Yahaya maarufu kama Davina na mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mwanamtwa Kiwelo.
Na huu ndio uzalendo ambao Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anatuhimiza, lazima tuwe wazalendo katika nchi yetu. Uzalendo unaanza kwenye afya. Tukiwa wazalendo katika afya na tukiwa na afya njema, tunaweza tukafanya kazi. Hatuwezi kusema hapa kazi na kati afya ya Watanzania imezoba.
Kama kuja vijijini kama hivi tuonyeshe mfano kama sisi, kwa sababu wengine tunaonekana kama hatujui kulima. Sasa tunataka tuwaonyeshe watu kwamba tunajua na ni wazalendo halisi. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja kina mama, tutakuja kulima huku. Tuko hapa Shamsa, Nora, nani, Keti, wote tutakuja kulima pamoja.
DC hapa tunashukuru sana kwa kupata ardhi, ndo maisha ya baadaye. Hata kama sio sisi tutakuja kuwasaidia vizazi vya baadaye. Mimi nasema ninawashukuruni, Mwenyezi Mungu awajalieni.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Fredi Mwanjala wa Channel 10.
Asante sana Fredi Mwanjala kutoka huko Handeni, Tanga.